Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona timu ZARI bwana wana wasivi wanaichukia sana familia ya DIAMOND. Kwa nini?
Si karibia wote.
Kwa nini?
Hamuelewi yani sio.
Yani ukionekana wewe ni timu ZARI alafu unapenda ile familia, maana yake ni kwamba wewe hujakubaliana na ujio wa New King Bae huyu Dark Stallion.
Okay. Okay. Manake wewe unapingana na ZARI tena. Kwa hiyo ni timu ZARI ambayo unapingana na ZARI the Boss Lady, inabidi utoke kwenye kundi au wakuitie mgambo wakupeleke wanakojua. Kwa hiyo wenyewe wanachotaka ukiwa shabiki wa ZARI umfuate ZARI tu. Kila
Maana sasa hivi uko kwa Dark Stallion, DIAMOND Futeni.
Kwa kule tunahama wote. Ndio kama tulivyokubaliana kwenye grupu, ndio tunahama, twendeni, wanahamia huko wote.
Wanahamia huko wote.
Ah, se.
Sasa wanasemaje? Kwamba ile familia sasa hivi baada ya timu ZARI yote kuhama na kuelekea kwa Dark Stallion.
Okay.
Wanasema kwamba ile familia imeishiwa kiki.
Sasa hivi hawana nyimbo.
Hawana mpya. Taarifa zimeisha kwenye store.
Kwa maana yake
Ndio maana eti ndio maana kila saa unamuona anaposti NJ tu.
J, NJ.
Tomkaka, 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 Tomkaka,
Kwa maana yake Tomkaka si nini jamani, nakucheka kama babake.
Sasa huyu hapa anasema kwamba Suni bibi uliposti makabila, ZARI komesha mama, komesha.
Kwa
Eti soon tu bibi ataanza kuposti, Dylan.
ataanza kumposti na Dylan Mzee Abduli. Abduli mwenyewe.
Ili mradi arudi kwenye leli.
Arudi kwenye kiki.
Anasema kwamba days are numbered.
Jamani.
Since they don't have any kick in the store.
Kwa maana yake muda sio mrefu wataanza kumposti nanili mtoto wa Hamisa kwa sababu kiki hawana.
Kwamba muda si mrefu ataanza kumposti.
Mbona Mondi ana matukio mengi. Mondi akiamua kuchafua Insta ni yeye tu kapumzika. Lakini mimi naamini Mondi akiamua Insta ichafue, mbona ni hatari. Tunaweza kupostiwa hata yule anasema mwanamke wake mzuri. Akaposti hata leo watu akasema kwamba ndio huyu niliwaambia kwamba nitaka kuoa. Watu wakachanganyikiwa, Insta ikachafuka. Akaposti hata Hamisa akasema kwamba ndio mwanamke mzuri East Africa nzima. Kachafua Insta. Mondi kiki, mbona Mondi ni wa moto? Mondi mwache kama alivyo.
Huyu hapa anasema kwamba ZARI ndo kiki kubwa. Akiwa na bwana mwingine wanashindwa kumtumia kwenye kiki zao. Ndio maana hawataki awe na mtu. Sasa hivi familia yote imenuna. Huyu hapa mwingine akaja akasema Allah, kumbe.
Kwa wanapongezana wenyewe kwa wenyewe.
Allah, Kumbe.
Allah. Safi sana. Hatari sana.
Kwamba ZARI akiwa na bwana mwingine
Mambo ya manake ZARI ndo kiki.
Hawa wana mind.
Kwamba wasivi wanajisikia vibaya. Lakini huenda wanaweza kuwa wanajisikia vibaya kweli mama Dangote sasa hivi anasema sasa tena niendelee, si nianze kumuita si mkwe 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 mkwe, alafu tena na mtu mwingine inakuwa sio shikaji. Kwa mimi na sisi tutacheza tu na watoto.
Sasa kwamba yani familia bwana ya ajabu kweli kweli. Wai wanataka ZARI asiwe na mwanaume mwingine ili aendelee kutukanwa na kung'ang'aniwa na DIAMOND. Anasema mashetani kabisa. DIAMOND anafanya machafu mangapi na miji mwanamke tofauti tofauti. Go ZARI, achana na wapuuzi wasiokuwa na shukurani.
ZARI tembea.
Sisi ni kuleta tu taarifa. Hatuongezi wala kupunguza.
Hatupunguzi kitu chochote. Kwa ZARI the Boss Lady wanasema kwamba DIAMOND anaita wanawake tofauti tofauti.
Anatumia wanawake tofauti tofauti, alafu yeye hawataki awe na mtu.
ZARI apate mwanaume mwingine. Lakini hivi tukiangalia kabisa ni wale ambao kihalali kabisa Mondi aishakuwa na wanawake wangapi toka ZARI ameondoka? Sio ambao tu official ni ambao wanajulikana.
Tanasha.
Tanasha tu.
Lakini sema sasa kuna hasa kama hao Kuna mtu kuna mwingine amemkubalia mwaka jana, alimtongoza toka mwaka 2013.
Zile za chini chini zile. Kwa wale wa
Labda kuna wengine tena wa chini chini.
Wale wa chini chini wale waga watu wa hesabu. Tunataka sisi yule wa nje yule. Ndio maana hata usema kwamba eti Amina mchumba haonekani, wewe maana yake
Unaweza kukuta pia hata ZARI alikuwa nao wa chini chini.
Wale wa chini chini wengi ya. Yaani wale chini chini kuta hata wale si mara moja anajisikia vibaya nini, anamshtua asha kumtongoza hapo akamwambia okay fine, hata wiki moja tu ni afu tunapiga na chini. Wapo hivyo.
Madoni hawa, madoni.
Hao siri zao hizo ndugu yangu.
Madoni.
Lakini sasa kuwa na yule official watu wamjue kwamba ni nani ndio kidogo inakuwa ni ngumu. Sidhani kama kina
Kwa ili jamaa manake litaanza kutoa zile mali za nani
Za Mondi. Za ZARI.
Za ZARI.
Mwanamke akipenda sana anakabidhi kila kitu kabisa, anamwambia sasa kuanzia leo anamuita Rafael yule nani Pinto ambaye ndo mkubwa.
Huyu ndo atakuwa ana control baadhi ya vitu na wewe usije ukapaniki, mimi ni kama mama nimesema, na wewe utakuwa na nafasi yako, lakini huyu hapa kwa sababu huyu ni mwanaume mwanangu, huyu ni mwanaume mkubwa, ana makampuni yake, ana akili ya kuweza Kama baba yenu kwa sasa hivi, kwa hata control vitu hivi, sema hamna tatizo mama.
Ni kama vile baba yenu.
Kwa hiyo kuta ninamiliki ile nyumba ya Mondi yenyewe, sema vipi na kanyumba, vipi aka nyumba vipi? Nikauze mimi yani. Sasa tafuta dalali chap mapema. Hela ya supu, tupate hela ya supu mara moja. Piga hata milioni 100 ngapi? Wao shangaa nyumba ya Mondi imeuzwa. Na Mondi atalia, Mondi atakuja kulia. Jamani utani, hiyo nyumba hizi kauza bana ile hawezi Zari na akili.
Huyu hapo mwingine akata kwamba, huyu mwingine sasa kwamba wewe naye una kiherehere kama nini? Hebu muache bibi wa mwenzio bwana. Unaropoka ropoka tu kama walokosa kazi za kufanya. Au Zari kakuajiri nini? Huyu mwingine anasema kwamba unajua mama Dangote ndio maana na nilimtukanaga akaniblock. Anapenda sana kuona Zari yupo single na huwa anafurahia sana Zari akitukanwa Instagram akiambiwa anashobokea Diamond. Sasa hivi Zari yuko busy na bebi wake. Kwanza ni mzuri mashallah, ana weusi mzuri sana tu. Sasa huyu mzee Bibi Dangote anasema kichaa kimempanda, sijui ni kwa nini jamani.
Kichaa kimempanda Dangote tena?
Yes, ndio.
Okay. Imevurugika.
Kisilani kile.
Hasira yani. Kwa maana yake anaumia kuona Zari the Boss Lady kaenda kwa mwanaume mwingine. Yaani sisi amekuja Bongo tumemjali tu. Akushamu tunakumbuka tunaenda kununua makuku.
Akatuacha hapa na madeni.
Tunaenda kununua hadi makuku.
Madeni hamna eti madeni.
Madeni wale wana hela hawezi.
Angekuja kama kwetu.
Huku lazima yani tena anaondoka tu na unapelekwa selo unaenda kufunga. Kwamba ulipoondoka tu na mimi nikapelekwa selo uliacha gharama za kutosha yani huku unaona. Kwa sababu lakini wale hela za kula yani hela swala la kula pale kina Diamond shagamaliza. Kinachobaki tu ni ndio maana nasikia mtu anataka ninunue private jet. Yani ishabaki hela za hivyo lakini ushagamaliza kabisa yani hawazaki kula tena.
Kwamba swala la kula
Kisha baki sasa kwamba tufanye nini na sisi Yani kula hawawazi swala la yani wenyewe hela ipo.
kwamba wenyewe awali. Hamna
budget ya kula kwamba eti hela si nitunza kwa 10,000, yani wenyewe ni kula uwezavyo. Kisha baki kwanza kutarget mambo makubwa. Tujiwekewekeje tuwe matajiri East Africa mama, tufanyeje mama? Kwa mwanangu tufungue kitu fulani sawa, tufanye hivi sawa. Kwa hiyo manake mambo ni burudani.
Mwingine akaja akasema kwamba amposti mjukuu wa Dubai basi. Sijui ni nani huyo.
Yule mtoto sijui anamia anakaga na yule mtoto yule kila siku.
Yule ambaye anamposti yule
Na leo tena kamposti, yani waga ni mara kwa mara sana. Si ni
Sasa kwamba nasikia hata watoto sio wa Diamond aliyemkana babake. Kwamba nasikia hata watoto sio wa Diamond aliyemkana babake. Na maana Ni kwa sababu kwamba hawezi ng'o tena mama, kwamba tena mama Mobeto kaungana na Ifa, hawezi hata kumposti JR.
gani tena?
Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba tena nangoja walikoroge awabroko wote. Kila kona hadi kwenye simu. Anasema usicheze na Mama T wewe. Anajielewa sana. Anasema hapo bado hajaamua kuwapa sumu. Wawachukie hao Watandale. Anasema kwamba we acha tu waposti wanayemtaka, lakini sio kuposti picha ili nila ni atukane.
Kwamba mama hajaamua kuwapa sumu. Akiwapa sumu ili wachukie, maana itakuwa ni hatari sana. Mmoja kwa tunaongelea hapo kwamba Zari akiamua kufanya hivyo na akazima mawasiliano, mambo mengine hayo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.